Ameingia, lakini mtu yupo na mwenendo ule ule, huo ni uongo. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya Mkristo, lazima Mkristo abadilike kusema, abadilike kutembea, abadilike kutenda, abadilike kuzungumza na mume wake, abadilike kuzungumza na mke wake. Kwa nini? Abadilike kuzungumza na watoto. Kama hawezi kubadilika, Roho Mtakatifu hakuingia ndani yake, mtu muongo. Roho Mtakatifu anabadili mwili wa mtu na nafsi yake, anaanza kutenda mengine. Wakati unaofaa tunaupenda kuutumia sana kama leo, lakini usiotufaa ambao unatupa mafanikio ya mwili, ambao haupo kwenye ratiba, tukisema hapa watu hawataki kuenenda katika nchi, lakini Biblia imetuambia tuwe tayari wakati tufaao na wakati usiofaa nini. Mtumishi amefafanua usiofaa ni upi. Nadhani mnakumbuka akisema ni upi. Amesema wakati usiofaa ni ule usiokuwa kwenye mpangilio wa ratiba zetu za kawaida. Sasa unapotokea umetokea, unasema mimi sasa ningekuwa kwenye biashara. Nakumbuka mama wangu siku moja nikamwambia tutaenda kubeba hapo, tutatakiwa kwenda sani. Sasa nimetengeneza vitumbua kwa ajili ya biashara, lakini sasa nitafanyaje? Nikamwambia cha kufanya hapa hamna rahisi. Hamna cha kufanya. Cha kufanya ni rahisi tu. Hivi wewe unaweza ukaleta tu kuzia kule kule. Ala sivyo piga. Hakuna Roho wa Mungu anayekaa mahali pachafu akijitokeza sio wa Mungu. Yaani kama kuna jambo unapingana na Mungu alafu unapata ndoto usisema ni za Roho Mtakatifu, ni za sio zake. Hakai mahali pachafu. Lazima kanisa libadilike, liwe na watu waliotubu, wamechukua hatua ya kutembea kwenye njia ya Mungu. Maana njia ya Mungu ni nyembamba, lazima ujichunguze sana, unaweza ukapotea. Njia ya Mungu ni nyembamba, lazima utembee kwa tahadhari. Maana njia ikiwa nyembamba, huwezi kutembea kwa kujiachia, lazima uwe na tahadhari. Bwana asifiwe. Mkristo lazima uwe na tahadhari ya mwenendo wako, namna gani unatembea duniani. Hii dunia ni pana sana, ina mambo mengi, lakini yasiyopendeza Mungu ni mengi zaidi. Lakini yapo ya Mungu ni machache, lakini yanayompendeza Mungu ni mengi zaidi. Kila utakapoinua jicho, yale yasiyopendeza Mungu. Kila ukiinua macho, yale yasiyopendeza Mungu. Ukinyanyua mguu unakanyaga yasiyopendeza Mungu. Kila utakachotaka kufanya ni yasiyopendeza Mungu. Kwa hiyo Mkristo lazima utembee kwenye tahadhari kwenye dunia tulionayo. Lazima utembee kwa tahadhari sana, maana wakati tulionao ni mchache. Kwa nini siku yoyote tunaweza tukasahauriana? Unajua nyimbo zile tuonane paradiso sio nzuri sana, sio nzuri, lakini iko siku itaimbwa kwangu kwako. Lakini utaimbwa ukiwa wakati gani? Umefanyaje matengenezo, mtu wa Mungu? Njia tulionayo ni nyembamba, lazima tujilinde sana na mabaya, lazima tujilinde na maovu, lazima tulishike sana neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni taa inayomulika miguu yangu katika Zaburi. Maana yake asema neno la Mungu ni taa inayomulika miguu yake. Miguu ipi? We, umewahi kuona neno linamulika miguu ukiwa umesimama au unatembea? Umewahi kuona? Nini maana ya kauli hii? Anamaanisha kila ninachokinyanyua mguu, ninachokanyaga, na angalia neno linasema nini. Bwana asifiwe. Ninaondoka kwenda kufanya kibarua cha tumbaku, na angalia nitafanyaje kibarua cha tumbaku. Biblia hairuhusu kwenye haya mambo, si ndio? Kwa anaposema ni taa yangu, maana yake ninaangalia neno linasema nini ninachoenda kufanya. Huwezi kwenda kufanya bila kuchukua hatua, lazima utembee. Bwana asifiwe. Ndio maana akisema neno la Mungu ni taa ya nini? Inanimulikia ili acha wewe usiende huko. Naomba uje nyumbani sasa hivi. Kuna nini? Nina shida. Neno linasemaje? Siji. Siji. Kwa sababu ninajua ni madhara haya. Maana Biblia inasema watu wangu wanaweza kuangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Neno la Mungu. Mtu akiwa na neno la Mungu amebeba taa ya Mungu, inamuongoza cha kufanya. Hata pakitokea vurugu alipo, anaangalia neno linasema nini juu ya hili, ninyamaze au nifanye. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno ni taa ya Mkristo, inamulika, inamchunguza, Inambadilisha, inamtengeneza. Sababu Biblia inasema neno ni kama upanga ugeukao kuwili, ukatao kuwili, ambao ukikata huku unakata, ukikata huku unakata. Maana yake nini? Yaani anayehubiri linaweza likamfundisha na anayesikiliza linaweza kumfundisha. Kwa hiyo yote naweza nikasimama kunena maneno ya Mungu, lakini na mimi nikajikuta napiga hatua kwa sababu ya neno nilohubiri mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Leo ni siku njema sana kwako, ambayo lazima ukubali kuchukua hatua ili uwe Mkristo uliyeibeba kazi ya Mungu. Mtu akiwa na roho wa Mungu humkumbusha kwenye ibada. Ukiona kuna ibada huwezi kukumbuka, unakumbuka tu kazi zako, lakini si ibada, hauna roho wa Bwana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha yote yaliyo, ni moja ya kazi ya Roho Mtakatifu. Hasa Roho gani Mtakatifu asiyeweza kukukumbusha ibada, ila kazini unakumbuka. Ichunguze roho inayokushtua kila muda kazini, kila muda kwenda mahali fulani, kila muda kwenda kwa rafiki. Hiyo roho ichunguze, ni roho ya Mungu. Nimewahi kusema siku moja, ziangalia hata roho zinazoinuka kwamba tukana matusi, lazima uulize hii roho inayotukana ni ya Mungu? Yeye Mungu anasemaje katika maandiko yake? Mtumishi hapa amesema Mungu anasema kwa njia ya neno la nani? Kwa neno lake amejieleza kila kitu. Maana yake anasema kwa njia ya neno lake. Sasa unapojiuliza Mungu anasemaje, maana yake lazima uangalie maandiko yanasema nini juu ya hili linalokwenda kufanya nini, kulijibu. Kwa sasa lazima Mkristo uwe mtu mwenye kujiuliza na kubadilika sana ili uwe kamili. Biblia inasema mstari wa mwisho huu amesema ili upate Mungu anataka sema mpate kujua kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno ukamilifu, tunawezaje kuwa wakamilifu? Biblia inasema neno lake ndio linalotuweza kufanya nini? Kutukamilisha. Linatukamilishaje? Ni pale tunapofanya jinsi linavyoagiza. Tukifanya vile tunakuwa kamili kwa nani? Kwa Mungu. Ili tuwe kamili kwa Mungu lazima tutembee sawa na neno la Mungu. Maanake mtu akitembea sawa na neno la Mungu, neno linamkamilisha, amekuwa kamili. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ameyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa Biblia inasema tuwe kamili, tuwe watakatifu tuliotengwa na dunia. Mtu wa Mungu, ukiwa tofauti watakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Hivi huyu fulani mbona yuko tofauti na wengine? Wataanza kutafuta utofauti kwa sababu ya mwenendo, mavazi, kuzungumza na namna unavyofanya, ndipo wanapotafuta utofauti. Kwa nini huyu mbona tofauti na fulani? Katika kundi hili huyu yuko tofauti sana. Wanaojuaje tofauti? Yale unayoyafanya. Ana utu, umetenda jambo linaloonyesha wewe ni mtu, sio mnyama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, siku tulizo nazo ni chache. Acha kudanganywa. Injili zimeharibika saizi. Mungu atakapoona machafuko haya yameendelea sana, yeye atatuma mwanaye aje kwa kazi ya kubagua kama kondoo na nini, mkono wa kuume na wa kushoto. Sasa haijalishi kwa upande gani. Haya maovu yatakapoendelea sana, tusipotubu hatutauona ufalme wake. Saizi mauaji yanayotokea unashangaa, watu wanapokufa vifo vyao wanapataje kupona juu ya haya? Lazima mioyo ya watu ifikiri toba. Kwa sababu moyo wa mtu ukiwa na Mungu ndani yake ataogopa kumuua mwenzie kwa sababu anao upendo. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni nini?
Upendo.
Kama Mungu ni upendo, kama Mungu wetu ni pendo, maana yake nini? Anasema Mungu ni pendo. Unajua amempa mwanadamu thamani kuliko yeye alipomtuma mwanaye apigwe.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili wewe kila atakayemwamini asipate kufanya nini? Sasa mwingine amemwamini na bado anapotea. Sikia, yaani mtu amemwamini Kristo na bado huyo hajamwamini, ila ameshiriki. Bwana asifiwe. Kanisani kuna waliomwamini na wanaoshiriki. Wanaoshiriki na ndio maana wanaendelea kuwepo kanisani na wanaendelea kupotea. Hawajamwamini huyu. Maana huyu ili umwamini kweli kweli, lazima uyatende maneno yake, uyafanye mapenzi yake, usiwe mshiriki. Naomba tusimame. Inawezekana yako mambo unatamani kuyatenda lakini unashindwa. Unatamani kuacha jambo fulani unashindwa. Unatamani kwamba ningeliacha hili unashindwa. Ni kwa sababu gani? Mengine unaona yanapendeza sana mwili, mengine unaona kabisa yanauvutia mwili wako, mengine yanamvutia mume wako, mengine yanamvutia mke wako. Lakini sikiliza, ni namna gani yanamvutia Mungu yale unayoyafanya? Ni namna gani yanampendeza Mungu? Yako mambo unatamani uyaache, lakini kile ukitaka kuacha unakuta umefanya. Ni nani anaweza kukusaidia? Ni neno la Mungu utakapolitii na kulifuata, na Mungu ndipo atakapoonekana kukusaidia. Basi nitaimba wimbo huu. Basi naomba tufumbe macho tuabudu kama wimbo haka kidogo, alafu kisha nitaomba. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Asante Roho Mtakatifu. Bwana anaweza. Yale yaliyonishinda Bwana anaweza. Nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale yaliyonigonga Bwana anaweza. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Oh, yale yaliyonishinda Bwana anaweza. Asante Bwana Yesu. Bwana. Oh, yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yako mambo tusiyoyaweza, lakini wewe Mungu unaweza kabisa. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Yako mambo. Asante Bwana Yesu. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Haleluya. Yako mambo tusiyoyaweza wenyewe. Yale yaliyonishinda Bwana anaweza. Yako mambo yametushinda kabisa, hatuwezi wenyewe pasipo yeye. Yale yaliyonishinda Bwana anaweza. Asante Bwana Yesu. Yako mambo yametushinda Bwana, yale tusiyoyaweza Bwana anaweza. Siyoyaweza anaweza. Yale Mungu ambao wako mbele zako sahihi Mfalme, hebu naomba zililika ndani yao sasa, naomba onekana sawasawa na neno lako Mungu ambalo umetukumbusha leo kutembea sawa neno lako. Yatazame wasioyaweza yapo, wanatamani kuwa watakatifu kwako, tunatamani kuwa kama wewe Bwana, tunatamani kutembea sawa na wewe Mungu, lakini tazama yako tusiyoyaweza wenyewe. Tunaomba shuka Mungu tusaidie, iwe ni kazi au biashara, iwe ni majukumu yoyote, e Bwana, tunaomba simama mwenyewe Mungu wetu, yako tusiyoyaweza. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu ushuke utuponye Bwana, hatuwezi kuyaacha usipohusika Mungu. Tunaomba usike kwa ajili ya watu hawa Roho Mtakatifu, naomba tembea katikati yetu Jehova, fanya kitu sahihi Mungu wetu, naomba dhihirisha sasa, Roho Mtakatifu akatembee, Roho Mtakatifu akasababishe jambo, kila roho moja ikasikie kubadilika, ikasikie kuona kuponywa, ikasikie kupata kupokea, ikasikie kutendewa, kwa sababu Bwana wewe ndiye mwenye kufanya. Naomba fanya sasa, naomba tenda sasa, naomba fanya sasa Bwana, kwa ajili ya watu wako hawa. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, wengine wana biashara, wengine hawana kazi, wanapanga mipango inaharibika. Mungu wetu tunaomba simama, Mungu wetu tunaomba shuka, Mungu wetu tunaomba tembea, Mungu wetu tunaomba fanya sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba fanya sasa Mungu wetu, tembea Bwana, jidhihirishe Mungu mtakatifu, fanya sasa, Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu, naomba tembea sahihi Bwana, hebu tazame kusanyiko hili Mungu wetu, ili tufanye kuwa sawa na wewe, tuponye njia zetu Bwana, tusamehe kutembea kwetu, tusamehe kunena kwetu, tusamehe kufanya, katika jina la Yesu. Anza nasi upya Bwana, anza nasi upya leo, anza nasi upya leo, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana nakuhitaji, watazame watoto wetu, watazame Bwana kwa jicho la huruma, watazame akina mama kwa jicho la huruma, watazame akina baba kwa jicho la huruma. Bwana tuhurumie, tutengenezee njia, tupe nguvu dhidi ya adui,